Pige siasa sasa. Pendekezo la kiongozi wa ODM Raila Odinga la kutumia vitambulisho vya kitaifa kuwaruhusu wananchi kupiga kura badala ya kufanya usajili mwingine tofauti wa IEBC linaonekana kupata uungwaji mkono wa haraka kutoka kwa washikadau ambao wanasema kando na kuepuka mchakato mrefu unaojirudia na usiohitajika, pendekezo hili litapunguza gharama ya kupiga kura. Ibrahim Karanja anatathmini pendekezo hilo na hatari zake.
I, Erastus Edung Ethekon.
Zikiwa ni siku 13 tangu tume mpya ya uchaguzi na mipaka IEBC kuingia ofisini, na kutokana na ishara yao kuwa tayari kusikiza na labda kutekeleza mapendekezo ya kuimarisha upigaji kura, kinara wa ODM Raila Odinga ametoa mapendekezo yake.
People should actually you just use an ID as your register. I mean, there's no reason why you should be having a different voter's card and you have an ID. People should vote with the IDs.
Odinga anasema kuwa hili litamruhusu kila Mkenya aliye na kitambulisho cha kitaifa kuruhusiwa kupiga kura bila takwa la yeye kujisajili upya kwenye sajili ya IEBC.
And just give people IDs, because there are areas where people don't have IDs. And that's why the voter register is skewed.
Kwa mujibu wa kinara huyu wa ODM, hili litatibu dhana kuwa shughuli ya kujisajili kwa wapiga kura kwa IEBC baada ya kujisajili kupata kitambulisho ni shughuli ngumu, ndefu na yenye kujirudia rudia, hivyo basi kuongeza gharama ya kura. Ni pendekezo ambalo tayari limepata uungwaji mkono kutoka kwa kundi la kuangazia kura la ELOG.
Why not harmonize them? And then now we all focus on ensuring that the government delivers on that. So that if it's about the distribution across the country, it's about getting Northeastern members to be given or issued with IDs, or anybody who turns 18 in this country who is a bona fide citizen of this country. We should all be able to scrutinize that particular process. I think for me, the emphasis should be on making the government accountable. You don't have to pay twice.
Ila je, kutekeleza pendekezo hilo kutahitaji nini?
The role is much more defined in terms of it is the one is supposed to be ensuring the voter registration. I think by dint of parliament and parliamentary initiative, they can be able to make the necessary changes to start the harmonization. So in that particular regard, it can be a plug and play.
Zaidi ya kurahisisha shughuli ya usajili, kuna mtazamo wa kifedha kwamba kwa kiasi kikubwa gharama za usimamizi wa uchaguzi itapungua na kuwa hatua hiyo inaweza kurahisisha utaratibu wa uchaguzi. Pia kuna hatari ya kwamba idadi ya watu wanaokosa vitambulisho mara nyingi katika jamii zilizotengwa ambazo zinaweza kukandamizwa hata zaidi. Kisha kuna maswali kuhusu iwapo pendekezo hilo litaangamiza uhuru wa IEBC ambayo sasa itakuwa ikitumia sajili ambayo si yake bali ni ya afisi ya usajili wa raia nchini. Mapendekezo haya ya kinara wa ODM Raila Odinga ni miongoni mwa mapendekezo ya kwanza kwa tume mpya ya IEBC kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Na sasa ikizingatiwa kwamba kuna umma ambao unafahamu zaidi, upo uwezekano wa mapendekezo zaidi. Swali ni je, IEBC itasikiza na kutekeleza? Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.